Washikadau katika sekta ya utalii eneo la Watamu, kaunti ya Kilifi, wametoa wito kwa shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS kujumuisha maoni yao kabla ya kutekeleza marekebisho yaliyopendekezwa ya ada zitakazotozwa kuingia katika mbuga za wanyamapori. Wito huu ulitolewa wakati wa kongamano la ushirikishwaji wa umma lililolenga kukusanya maoni kuhusu rasimu ya mapendekezo. Washiriki wengi walikaribisha mapendekezo hayo mapya, wakibainisha kuwa unatekelezwa miaka 18 baada ya marekebisho ya mwisho. Walisisitiza haja ya kurekebisha ada ili kuakisi mfumuko wa bei na kupanda kwa gharama ya maisha, jambo ambalo litaruhusu KWS kuimarisha juhudi za uhifadhi na kuboresha bidhaa za utalii.
Support sana fully hizi entry fees vile venye zimeongezewa, though it's a draft, lakini kivyangu kama ingepitishwa venye iko, naona we can brand well the KWS na hata shughuli za KWS zingefanyika vizuri, services zingefika mashinani, na pia hata wanyama wetu wangelindwa vizuri sana, kwa sababu kuna activities ambazo huwa ziko ghali sana, hizo translocations of animals na hata hiyo vet team kwa sababu ya kulinda wanyama wetu zimekuwa zikihusisha a lot of funds, lakini sasa chenye kinaingia kwa KWS ni kidogo kushinda kile chenye kinatoka.
Tumeunga mkono mipangilio yao kwa sababu kweli ni kwamba pasipo pesa maisha hayawezi kuenda, isipokuwa wamekuja na proposals zao na sisi tumewapatia proposals zetu. Kwa mfano ile dola ilikuwa 17, tumeomba ikiwezekana ikipanda isipite 22, from 17 to 22.
Upon reviewing these conservation fees, they want to see that that money should translate to better services in our national or in our marine parks, better infrastructural development in our marine parks, and they have equally given concerns that as Kenya Wildlife Service, we should also think about the corporate social responsibility in terms of supporting the communities who are neighboring our conservation areas.
Huku visa vya maambukizi